This is Kotoko Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi la Jacaranda, Kenya and abroad. Leo I am privileged to be on this floor ya Bunge ya Wananchi hapa Embakasi Central. Mimi wacha nataka kutuma ujumbe wangu kwanza kabisa to the incoming super Mama Atis Pesa. Mama Atis Pesa, unataka women rep, lakini umekaa nyuma sana. You are the only one whom we know, na ndio tunajua uko kwa ground, ni wewe ndio tunakutambua. Kwa hivyo, Madam Speaker, niruhusu nimkaribishe ama nimuite mama wetu mpendwa Atis Pesa mwenye anataka women rep hapa Nairobi, akuje atutembelee, atusalimie hapa Bunge la Wananchi la Embakasi Central. Mama, hapa bado tuko wachache, tunakutambua na empowerment. Wakati ambao ulitembelea Bunge la Wananchi Jacaranda, tuliona chenye ulikuwa umefanya. Ndio maana saa hii ninakuomba tena kwa heshima na taadhima, tafadhali kuja Bunge la Wananchi Embakasi Central, ukuje ututembelee, hata kama ni viti utusaidie tuweze kukaa tuko kutumia hapa kwenye bunge. Tunakutambua na hakuna mwenye tunatambua kama sio wewe. Kwa maana ndio maana ninasema mama wetu mpendwa Atis Pesa, umekaribishwa kuja ututembelee hapa Bunge la Wananchi la Embakasi Central. Tena umekaribishwa zaidi. Asante. Mada ya leo inasema ya kwamba kuna 2.1 billion school bursary scandals. 2.1 billion. Bana, hii ni pesa mingi. Na out of the 2.1 billion, 18 million inapotea hapa Embakasi Central. 18 million. 18 million inapotea hapa Embakasi Central. Alafu watu wanasema, oh, Mejja Donk anafanya kazi. Oh, sijui anafanya kazi gani na 18 million inapotea? Ha? Kama the Embakasi Central Committee ilikuwa imetoa tu 7,500 forms. Alafu tunaambiwa watu 11,132 walipewa check. Kumaanisha over 3,000 people. Ha? Na utapata hawa ni Sangwenyas. Hawa tu ni Sangwenyas wa Embakasi Central wenye wamekaa na Mejja Donk. Hawa ni goons. Wale goons wenye walikuwa wanapanga laini na wanachukua forms kumi kumi. Ha? Saa hii tunaambiwa only 7,500 forms ndio zilikuwa zimepeanwa, lakini cheki imetoka ya 11,132 learners. Sasa swali ni, na kila mwanafunzi alikuwa anapewa 5,000. That simple arithmetic is adding up to over 18 million. Mejja Donk, come out clearly and tell us where 18 million Kenyan shillings have gone to. Na huwa ninawaambia hapa Embakasi Central hatuna mbunge. Mbunge wetu ni kukaa tunde na Sangwenyas. Sasa hiyo pesa ni yeye ndiye amejua kwenye imeenda, isipokuwa ni yeye. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, muende kwa parliament na mchange, mfanye amendment kwa constitution. Hii bursary ama hii CDF itolewe kwa wanabunge. Hii CDF haisaidii mwananchi wa kawaida. Mbona hii CDF ipeanwe kwa mbunge? Ha? Hii CDF kama unataka unatoka hapo na unaenda town na unajua njia ni moja, mbona uende through another way? Si uende tu direct. Hii pesa ya Constituency Development Fund ipeanwe kwa Ministry of Education, alafu hii pesa itumike kuelimisha watoto wetu kuanzia primary mpaka university direct, bila kupitia kwa mkono ya wajumbe, kwa sababu hii sasa ni pesa yenye inaenda kwa waste. Kama 18 million inapotea kwa mkono ya mbunge mmoja, ha?
Ni wabunge wangapi wamepotea na pesa? Ni wangapi? Kwa maana ninasema, ndio maana ninasema hii Constituency Development Fund, bwana, amendment ifanywe pale kwa constitution, hii pesa itolewe katika mkono ya wabunge iende direct kwa Ministry of Education, watoto wetu wapate elimu, elimu bora kuanzia primary mpaka university free of charge. Mr. President, hapo utakuwa umetusaidia pakubwa. Hawa MPs hakuna kazi yenye wanafanya. Hakuna. Kazi yao ni kumianda tu na pesa, kumianda tu na pesa, kumianda tu na pesa, kumianda tu na pesa. Na wanaweka wanawake wanalala kwa baridi like hii CDF yenye ilikuwa, hii bursary yenye ilikuwa imetoka last ya MP. Mejja Donk ameweka wanawake wamelala kwa baridi mpaka wanapigwa na mvua wakivaa koti kubwa kubwa ati wanaongojea bursary. Alafu keshoye wanapata 5000, wengine wakikosa. Eneo bunge zingine wanapata 10,000. Kwani wao wanapewa pesa ngapi na yeye anapewa pesa ngapi? Kumbe jamaa anakalia pesa zingine. Hii 18 million, Mejja Donk, wewe ni mwizi. Unaibia watu wako. Ha? Mbunge mgani mwenye anaibia watu wake? Badala ya kuwafanyia watu wako kazi, wewe tena unawaibia. Na hizi pesa si zenyu. Hizi pesa ni tax zenye zinatoka kwetu kama sisi kama wananchi. So pesa zetu ambazo zinafaa zitusaidie tena wenye wako na pesa, wenye wanalipwa mshahara kubwa kubwa na allowances mingi, bado wanakulia tax zetu. Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Shenzi kabisa. Wabunge wenye wameshikwa na scandal ya pesa kama Mejja Donk. Shenzi kabisa. Asante sana Madam Speaker.
Hello my good people, leo tuko Embakasi Central, Bunge la Mwananchi. Hapa ndio tulisema this is the best platform for you people to come and raise your issues. Hapa ndio tulisema ni ongea usikike. Hii platform ya Bunge la Mwananchi ndio tutasikia maoni yako, tutasikia mawazo yako, tutasikia chochote ambacho unataka izungumziwe hapa kuhusu Embakasi Central. Mada ya leo ni moto. I'm telling you, mada ya leo ni hot. Mimi kama Madam Speaker nataka tuzungumzie hii mambo ya bursaries, bursary scandals. Nikiimagine mpaka Embakasi Central yangu iko ndani ya hiyo bursary scandals. And I'm very much disappointed with Embakasi Central. Niko disappointed na Embakasi Central and I thank God because even last year I used to be one of the security people who were manning watu wakipewa bursary, but hii mwaka nilikanyagiwa nikakaziwa, sikusimama, sikuenda kufanya kazi ya security. No wonder things are going amiss. And I want you people to speak about hii scandal ya bursaries, tukianza kwanza na Embakasi Central, na tuseme hizi pesa ambazo zinapeanwa za bursary walipeleka wapi na wanafanyia nini na kwa nini watu wachache ndio wanapewa bursary na wengine hawapewi. Kabla tuendelee mbele, wacha nikaribishe Mr. President atuanzie mada na atuambie lipi alilo nayo kuhusu hili jambo. Mr. President,